Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara ala nahjihi waktafa athara wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin. Ayuha alikhwatu fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha mafundisho ya saumu ndani ya Al Ibaana TV. Na leo katika kipindi chetu tutaelezea kuhusiana na faida za kufunga. Ibada yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka na ameiamrisha wanadamu waifanye, ibada hiyo ndani yake ina faida, faida za duniani, yani fawaidu duniawia wa ukhrawiya, faida za duniani na faida za akhira. Miongoni mwa faida ambazo anazipata yule mtu ambaye anayefunga, kwanza ni istijabatu lillahi azza wa jalla. Mtu anayefunga anakuwa ametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa walikuwa kabla yenu, ili mfikie ucha Mungu. Katika hii kutiba alaikum ni lafdhi ambalo inajulisha amri, ni khabar, lakini ina maana ya amri kwamba watu wanalazimishwa, wanafaradhishwa waweze kutekeleza ibada ya somo. Kwa ikiwa Muislamu atafunga atakuwa ametekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka atapata radhi za Allah tabaraka wa Ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni saumu ni ibada ambayo ndani yake ina ikhlasi zaidi kuliko ibada nyingine. Yaani ibada zingine inaweza ikaingia ndani yake mtu akawa anafanya labda anataka asifiwe, anataka labda ajulikane, anataka watu wamuone, lakini saumu ni ibada ambayo ikhlas ndani yake inakuwa kubwa zaidi, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema asaumu li, kwa sababu mtu akiwa anafunga inawezekana mtu akaenda sehemu akala akanywa, lakini kwa nani atajua kama amekula? Mpaka awaambie watu, nani atawaambia, nani atajua kama amefunga? Ni mpaka awaambie watu kwamba mimi nimefunga. Kwa hiyo miongoni mwa faida za saum zinamjenga mtu katika masala ya muraqabatullahi azza wa jalla, kuwa ni mtu ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika ule usiri wake, tofauti na watu wengi leo ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika udhahiri. Yani mtu katika macho ya watu anajifanya kama ni mcha Mungu, lakini katika usiri wake anakuwa sio mtu ambaye mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utaona saumu katika faida zake ni kumjenga mtu katika muraqabatullahi azza wa jal, yani kumwogopa Allah katika siri. Faida nyingine katika faida za saumu ni annahu sababun litaqwa Allah, annahu sababun litaqwa Allah. Saumu ni sababu ya mtu kufikia daraja la kumcha Allah, na hii ndiyo faida kubwa kushinda faida zote, kwamba mtu akifunga saumu sawasawa kwa masharti yake na kwa utaratibu aliofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumfikisha mtu katika daraja la uchamungu. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mfikie uchamungu. Uchamungu maana yake ni kile kitendo cha mtu Muislam kuhakikisha anatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, anaacha makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kupitia Qur'ani, kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio tunasema ni mcha Mungu. Kwa hiyo ikiwa mtu atafunga vizuri saumu yake, basi saumu itampandisha na kumfikisha katika daraja la ucha Mungu. Kwa kile kitendo cha yeye kujizuia, mathalan mchana akawa hali akawa hamwingili mke wake, pale anafundishwa namna ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faida nyingine katika faida za saumu, saumu inamfundisha mtu ambaye ana uwezo tajiri kuwa na yani kushukuru neema za Allah. Saumu inafundisha watu kuwa na shukurani, kwa sababu ile njaa ambayo mtu ana kipato anayehisi kwa masaa kadhaa, ataona kwamba kuna mwenzake ambaye ndugu yake Muislamu au mwanadamu ambaye njaa ndiyo maisha yake. Kwa Kwa yeye ataona kwamba mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala amenifadhilisha, ameniruzuku, kwa sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ananijalia huwa nakula ninachokitaka. Kuna watu ambao njaa ndiyo maisha yao.